Miriam, sio mtu ambaye pia mara nyingi tunakuona wewe kwenye mitandao, na nimeangalia pia kwa akaunti yako ya Instagram una muda kidogo hujaposti, na sio mtu ambaye tunakuona pia kwenye ma interviews na nini, na ni side ambayo pia umejitengenezea. Na maana gani kukuuliza hili swali? Tumeona baadhi ya watangazaji wengi maarufu ambao pia ulianza nao wewe kipindi hicho, mtu kama Maimartha amekuwa ni mtu ambaye pia sasa hivi akizungumza vitu vingi sana kwa watu tofauti tofauti. Ukiona namna ambavyo pia Maimartha akivizungumzia na wewe umeona ukae pembeni kidogo, na wakati huo unakumbuka kipindi ulikuwa na kipindi kizuri sana na Dokta. Kumbuka.
Utakumbuka.
Kuna namna inakukata kuona vile ambavyo pia wakina Maimartha wanazungumza leo, mara wametokana na kina Manara na nini. Hii
Kwanza ile ni kazi ya mtu ambaye mwenyewe ameamua kuichagua. Na mimi pia kuposti kwenye mitandao inategemea na posti nini. Unaweza ukaposti kitu ambacho hakina tija. Lakini mimi nimeteua kuposti picha, lakini picha na uteua huwezi kujua niko wapi. Hata kuna mtu mmoja shai kuniuliza kama Mariam, wewe ina maana hujawahi kusafiri? Haujawahi kwenda? Nikamwambia mimi nasafiri sana, lakini sipendi mtu ajue. Ikijua familia yangu inatosha. Na mimi napenda kuposti kwenye peji yangu, na posti kama mimi kujifurahisha mwenye picha ama kuwafurahisha watoto wangu, hivyo yani. Na kusema kwamba nifanye kama Maimartha, yeye ile ni kazi. Ameamua kuichagua na anaona inamlipa, basi. Lakini kila mtu ana tabia zake.
Kwa hiyo kusema vitu vya watu pia ile ni kazi, si ndio?
Kusema vitu vya watu, naweza tukasema ni kazi, inawezekana inampa ajira ama ni mwenyewe ameamua kuchagua namna hiyo. Kwa mfano mimi naendesha program ya radio Bongo FM Jumatatu mpaka Ijumaa. Ninazungumza maisha ya watu kwenye jamii, lakini ninazungumzaje? Mimi sizungumzi kwa kufuata fulani na fulani wanafanya hiki, fulani fulani kaachwa, lakini mimi ninazungumza kwa kusuluhisha. Kwa sababu mimi ni mama, mimi ni mwanamke, mimi nina watoto. Leo hii ninapozungumzia ya watu kwa ubaya, basi na Mungu mimi anaweza akanitandika fimbo kwa ubaya. Lakini kama yeye hazungumzii kwa ubaya, ni kazi yake ndio ambayo amemteua, inampa riziki, ni sawa.
Kwa hiyo kuzungumza kwa namna ambavyo labda juzi kati tuliona comment ya Diamond baada ya Maimartha kuzungumza kwamba palitokea ugomvi mkubwa kati ya Mama Dangote na uliona ile.
Niliona na Malkia Mpasho Khadija Omar Kopa.
Wewe kwa namna ambavyo pia ukimuona Maimartha amezungumzia hivyo vitu na mpaka Diamond anasema kwamba bana, hivi vitu mnavizungumza enough, imefikia muda mnaandika mnasema vitu vya uongo. Wakati mwingine kuzungumza unasema ni maisha ya watu ni kawaida, lakini sometimes pia mnavuka mipaka.
Unapaswa kutengeneza mipaka. Yaani kuna mtu inawezekana yeye katengeneza vile peji yake ifuatiliwe sana. Na inawezekana akafanya vile anajua yeye mwenyewe ndani ya moyo wake. Lakini wakati mwingine usimkwaze mtu. Usifanye kitu ukamkwaza mtu. Unajua
Wewe Maimartha huwa anakukwaza akizungumza?
mimi Maimartha hajawahi kunikwaza.
Kwa hiyo anazungumza ni sawa tu.
Inaweza ikawa ni sawa, lakini inaweza ikawa si sawa. Lazima tu balance. Inaweza ikawa ni sawa kwake anaona na wengine wanaona ikawa ni sawa. Lakini kuna jamii nyingine ikaona si sawa. Umeona hicho kitu?
Siku ukisikia akizungumza Maimartha, Miriam jana amefumaniwa,
Watu tumetoka. Kama nimefumaniwa kweli aseme, lakini kama sijafumaniwa nitashangaa saa, jamani nimefumaniwa saa ngapi? Aseme. Mfano mimi nilipigiwa simu na mtu akanambia, Mariam, Maimartha Juma Lokole ICU anamzungumzia mwanao kaolewa. Umeona? Nikaambia kwa sababu ni kweli. Wamezungumza lakini walikuwa hawajapata ule undani. Na mimi isitoshe, unajua nilivyojiweka mimi mwenyewe binafsi, mtu kuniingia ni ngumu. Kwa, yani vile nilivyojiweka. Unajua kuna mtu ukimwona sasa, mimi huyu nitamuingia tu huyu. Lakini huyu kumuingia na muingiaje, umeona?
unamaanisha nini?
Yaani kwa mfano walimzungumzia mtoto wangu ameolewa na Ahmed Ally, lakini walikuwa hawana details kamili.
Details
Umeona hicho kitu? Kwa hiyo wakaizungumzia, lakini walikuwa wangeweza kunimudu. Ina maana wangezungumza ni kweli aliolewa, lakini sasa walizungumza tu kikawaida. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Mariam, wewe ni mshauri mzuri, wewe ni mama, lakini pia hata sisi vijana wakati mwingine huwa tunakuangalia kwa namna ambavyo pia ukiwa ukizungumza.
Ukipata nafasi ya kukaa na familia hizi mbili, kwa maana kwamba familia ya Khadija Kopa, familia ya Mama Dangote, kwa kile ambacho kumekuwa na mvutano kwenye mitandao tunaona, na sisi ni watu wazima tunajua kile ambacho kinaendelea. Ukipata nafasi ya tuliona juzi kati Diamond wakati yuko Dodoma alizungumza kwamba huenda kabla ya mwezi mtukufu, na sasa hivi tupo kwenye mwezi mtukufu, angefunga ndoa na ndoa haipo tena. Kumekuwa na vuta ni kuvute, huku familia hii na hii na hii, labda pengine wewe ungelizungumzaje?
Kwanza ndoa upanga Mungu. Unajua ndoa ni riziki, eh? Ndoa haifosiwi, ndoa hailazimishwi. Hata unaweza ukakaa miaka hata 10 hata 5 ukaambiwa oa usioe. Lakini ghafla tu ukakutana na mtu tayari pale ndo Mungu ameshapanga. Mfano wewe umenitafuta mimi mara ngapi? Si mara nyingi. Lakini leo ndo Mungu amepanga mimi na wewe tukutane hapa. Ndoa huwa anapanga Mungu. Huwezi kumwambia Diamond muoe Zuchu. Huwezi kumwambia Zuchu mlazimishe Diamond akuoe. Ndoa ni riziki inapangwa na Mwenyezi Mungu. Kama Mungu amepanga Diamond atamuoa Zuchu, basi atamuoa, na kama ndoa haijapangwa hatomuoa kamwe. Lakini mimi kwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa pamoja na Mama Sanura, dada Sanura, ama nazungumza Mama Diamond, mimi siwezi kusema eti kwenye eti ni kweli wana ugomvi.
Bisanza.
Sijui umenielewa eh? Eti ni kweli wana ugomvi. Ile publish ya kwenye mitandao tu. Unajua mitandao yetu hii ukiitumia vizuri itakupeleka vizuri, ukiitumia vibaya itakupeleka vibaya. Siwezi nikasema eti ni kweli hawa wana ugomvi. Umeona? Lakini hawa kuna watu wanawajaza. Umeona? Kwa mfano alichokizungumza Malkia wa Mipasho, alizungumza kama mzazi. Kwamba kila siku niekee mwanangu midomoni jamani, niacheni, sitaki. Na Mama Diamond kile kipande kinachoenda akasema Diamond kila siku akiwa na msanii wa kike mwanamke wake. Akaulizwa kwani nani, akafanya ha ni ile ni kutengenezwa tu, sidhani kama wana utofauti. Sidhani. Na hata kama wana utofauti basi nina imani ni kwa sababu ya kwenye mitandao.
Lakini Malkia wa Mipasho wakati mwingine huwa anaghadhabika, tunamuona anazungumza kwa hasira kabisa kwenye mitandao, na hata pia tukifanyia interview huwa anazungumza kwamba yeye hajui chochote kuhusiana na mahusiano ya kati ya Diamond na Zuchu. Na wakati mwingine sisi tunaona wanapost kwenye mitandao like kama wanaonekana wapo kwenye mahusiano, lakini mama yeye hatambui mahusiano haya.
Lazima aseme atambue, anajua kwa mtoto wake alienda kwa ajili ya kazi, hakwenda kwa ajili ya uhusiano. Lazima aseme namna hiyo. Ni kama kweli anatambua. Nina imani Diamond angepeleka posa, mama akasema yule ni mchumba wa mwanangu.
Diamond anaonekana ana kiss na Zuchu, hawapo kwenye mahusiano, mama hatambui hili.
Kukiss sio kwamba eti lazima watakuwa ni wapenzi. Saa ingine kamkiss kwenye paji, kamkiss, sio lazima eti muwe wapenzi.
Ah, Mariam bwana. Kukisi mdomoni.
Sasa wale ni wasanii, inawezekana na ile kazi ni kisa pale ni kisanaa tu.
Ah, Mariam bwana. Si watu wazima bwana Mariam.
Unaweza nakwambia inawezekana sasa hapa tutafute namna gani ya kutrend mjini. Ni kisi. Si basi anamkisi. Kwani si tunaona kabisa watu, kwa mfano mtu anacheza muziki anagusa, utasema yule mwanamke wake, lakini sikamchukua tu kwa sababu ya kuweza kuweka kibudu hicho kwenye muziki wake.
Nashukuru bwana.
Asante sana.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.